Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, tukiendelea kukuletea yale yaliyojiri katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kumweka wakfu na kumsimika Askofu Mteule Vincent Cosmas Mwagala wa Jimbo Katoliki la Mafinga. Na katika
Tumsifu Yesu Kristo.
masifu ya jioni, Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa Jimbo Katoliki la Iringa ndiye aliyewaongoza watu wa Mungu kusali masifu ya kwanza ya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria, Machi 18 mwaka 2024.
Jambo yote yanajieleza, bali dawa kutajwa. Wapendwa, madhehebu yanajieleza, katekesi ipo ya kutosha.
Katika ibada hii ya masifu ya jioni, Askofu Mteule Vincent Cosmas Mwagala alikabidhiwa funguo za kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Mafinga, akakiri imani ya Kanisa Katoliki na kula kiapo cha utii kwa halifa wa Mtakatifu Petro, ambapo Askofu Ngalalekumtwa katika mahubiri yake yaliyojikita katika wasifu wa Mtakatifu Yosefu amemwomba Askofu Vincent Cosmas Mwagala awe kweli ni mlezi wa familia ya Mungu Jimbo Katoliki la Mafinga, mtetezi na mlinzi wa imani kama alivyokuwa Mtakatifu Yosefu.
Tuseme tu ni mkesha ngulo, ni mkesha katika Bwana wa kumsifu, kumwinua, kumtukuza na kumshangaa. Mungu ni wa kumshangaa kwa sababu ni mkubwa kuliko vile tunavyofikiria sisi. Mkesha wa sherehe ya yule ambaye aliteuliwa. Wapendwa, madhehebu yanajieleza, katekesi ipo ya kutosha. Tuseme tu ni mkesha ngulo, ni mkesha katika Bwana wa kumsifu, kumwinua, kumtukuza na kumshangaa. Mungu ni wa kumshangaa kwa sababu ni mkubwa kuliko vile tunavyofikiria sisi. Mkesha wa sherehe ya yule ambaye aliteuliwa ili ayatunze mafumbo ya wokovu. Mtu mwenye haki, Fidelis et Prudens, sio baba? Fidelis, Fidelis et Prudens. Multum laudabile, mtu mwenye haki ambaye Mungu alimuweka aweze kutunza haki, nidhamu, wema, upole, uzuri na amani katika mazingira yale ambamo Kristo Bwana mkombozi wa ulimwengu aliishi. Mkesha huo, ngulo hiyo ni kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu na kwetu sisi kama wana kanisa. Kihistoria leo ndio tumetangaziwa kabisa rasmi na wazee, na palipo na wazee hapaharibiki. Wametutamkia kabisa jimbo la Mafinga, jimbo la Mafinga, jimbo la Kwa hiyo tuseme nini zaidi? Kila mmoja akitaka kutamka ukweli anasema kwa kweli kasi mlima nini kitu ambacho tunakitamani, na tamaa hiyo ni halali, kwa sababu tulikuwa tunatamani jambo ambalo ni jema, la kujenga, ni takatifu na la furaha. Kwa hiyo kesho ni mwendelezo wa yale ambayo tumeanza leo. Mchungaji wetu baada ya kuwa kiongozi wa kanisa ameona imempendeza lizaliwe jimbo na liitwe Mafinga, Basi ndipo akasema lazima awepo mlezi, mtetezi, mlinzi kama vile alivyokuwa Yusufu ndani ya familia ya Nazareti. Ndipo akatuteulia baba hapa, padri wetu, mwanajimbo wetu Iringa, na sasa ndio pamoja na kwamba ameteuliwa huko, bado tunamtaja kwamba ni mtoto wetu na tunamwombea ili aweze kuwa na msimamo wa haki na uadilifu kama alivyokuwa Yosefu ndani ya familia ya Nazareti. Kazi ya uchungaji, kazi ya kulea, kazi ya kutetea, kazi ya kutunza kile ambacho ni kitakatifu, na kanisa ni moja, ni takatifu, ni Katoliki na ni la kitume. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamwomba inshallah basi kuche kesho kuwe na hali njema ya hewa, ili madhehebu yetu tuweze kuyaadhimisha katika mazingira ambamo tutaweza kuwa na muono na pia sikio litasikia. Tunamwomba Mungu Mwenyezi atulinde, atutunze na amlinde na kumtunza na kumjalia roho wa hekima, roho wa upendo, roho ya uvumilivu, roho wa kupenda kuendeleza kile ambacho ni familia ya Mungu. Basi madhehebu yana vitu ambavyo vina maelezo, vijana wanatusaidia hapa kueleza katekesi yake. Basi tuishie hapo, lakini tufungue macho yetu na masikio yetu ili kuendelea kuyafuata na kufaidi na hayo yanayokuja. Msifu Yesu Kristo.
Naam, mpendwa mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri, na niendelee kukaribisha kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, ili kuweza kuyashuhudia yale ambayo yalijiri katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kusimikwa kwa askofu mteule Vincent Cosmas Mwagala kuwa askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Mafinga. Na Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa jimbo Katoliki la Iringa, itakumbukwa kwamba ndiye aliyeongoza watu wa Mungu kusali masifu ya kwanza ya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria Machi 18, 2024. Katika ibada hii ya masifu ya jioni, Askofu mteule Vincent Cosmas Mwagala alikabidhiwa funguo za kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Mafinga, akakiri imani ya kanisa Katoliki na kula kiapo cha utii kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Naye Askofu Ngalalekumtwa katika mahubiri yake yaliyojikita katika wasifu wa Mtakatifu Yosefu amemwomba Askofu Vincent Cosmas Mwagala awe kweli ni mlezi wa familia ya Mungu, jimbo Katoliki la Mafinga, mtetezi na mlinzi wa imani kama alivyokuwa Mtakatifu Yosefu. Hadi hapa kwa kweli sina la ziada. Nakushukuru sana wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Upashanaji Media. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.